Kuna family economy, uchumi wa kifamilia.
Amen. Amina.
Kabla hujawa uchumi ambao ni personal, kuna family
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
economy, uchumi wa kifamilia, familia nzima.
Yes.
Unajua wenzetu ambao wameendelea wana uchumi wa familia, wanaanzisha kampuni
Yes. Amen. Yes. Amen.
kuanzia baba anamrithisha mtoto na mjukuu, wakienda kusoma wanaenda kuongezea elimu ya kutanua wigo wa ule uchumi wa kifamilia.
Yes. Amen.
Ni sisi tu,
Yes.
ni sisi tu Afrika tuna usingizi wa miaka mingi.
Amen.
Kila mtu anajipambania la kwake kwa sababu ya historia iliyopotea.
Kabisa kabisa kabisa. Amen.
Leo ukiona Bakhresa ni uchumi wa kifamilia.
Yes. Amen.
Ukiona nani huyu mwingine Manji ni uchumi wa kifamilia.
Mohammed Enterprises. Yes. Amen.
Alianza baba, baba kamweka, mrithisha mtoto.
Yes.
Ukimwona yule mtoto unaona ndio tajiri, lakini baba yupo alianzisha, yupo ndani ya familia.
Amen. Yes.
Family project ambayo inaanzishwa na familia.
Amen.
Watoto wanasomeshwa, wakirudi shule anaingia na ofisini.
Yes. Amen.
Wahindi ndivyo wanavyofanya, wana biashara.
Yes. Amen.
Watoto wanaenda kusoma wapi? Uganda, wapi? Marekani.
Yes.
Wakati wa likizo wanarudi dukani,
Amen.
wanajifunza. Hata baba akikata moto leo, mtoto anaendeleza biashara.
Yes. Ndio. Amen.
Sasa wewe mtaji wako 50,000 ndo unalalamikia kwenye maombi kila siku.
Hapo. Hapo.
Nilikopa 50,000 kwenye vikoba imezama vile vile. 50,000. Kuna watu ni vizazi na vizazi
Amen.
wana biashara ya kifamilia, vizazi na nini na vizazi.
Na vizazi. Yes.
Wale walioanza na inawezekana wameshakufa, lakini wanafahamu misingi ya uchumi walioujenga, wakarithisha watoto wao.
Yes. Amen. Yes.
Hawaruhusu watoto waende madisko wakiwa likizo.
Hapana.
Mtoto akitoka shule amefunga, asubuhi wanaenda naye ofisini,
Ndio. Yes.
anakaa kwenye kiti, anamwambia uza, anaendelea kuuza,
Amen. Yes.
anajifunza kuuza, anajifunza kuuza, anarudi nyumbani amechoka.
Amen.
Hiyo disco utaenda saa ngapi?
Hapo.
Lakini watoto wa wabongo wana mizimu, mizimu inamwamka, wanaruka madirishani kwenda kukesha kwenye madisko.
Hapo. Yes.
Watoto wa mama hopeless, bure kabisa.
Yes.
Ni watoto ambao hawataki kazi.
Hey!
Na we mzazi unaona mtoto wako kulala asifue hata nguo, afuliwe na wafanyakazi, unaweka na mashine za kufua nguo.
Yes. Hapo.
Wewe mashine ya kufua unapelekea mtoto nguo dry cleaner.
Hapo. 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 Yes.
Mtoto anatakiwa ajifunze kufua. Wewe dry cleaner uliikuta wapi?
Hapo.
Si umekuja kuisoma kwenye mtandao, umeikuta Dar es Salaam?
Ni kweli kabisa.
Kijijini kuna dry cleaner kule?
Hakuna.
Leo unapikia jiko la umeme na gesi, lakini wewe nyumbani ni kuni.
Hey! Yes.
Paka macho paka leo hayajabadilika, yamekuwa mekundu kwa sababu ya kupuliza moshi.
Ni kweli kabisa. Amen.
Puliza moto wa kuni.
Yes.
Unalea watoto kimayai mayai.
Ndio.
Mtoto anakosea haadhibiwi, ili akupende, ukifa akulilie, atakuwa wa kwanza wewe.
Hey! Eh, eh. Asante Baba kwa neno.
Kwa sababu unapomlea mtoto bila kumtengenezea msuli wa maisha, ajue kuna kupata na kukosa, ajue kuna kuhangaika kutafuta.
Ndio. Msuli. Eh. Ndio.
Manake unapomfanya kuwa, utamwachia nyumba na magari, na wewe unachelewa chelewa kufa, atakuendea kwa waganga akuue mapema, umwachie hiyo nyumba.
Yes. Ni kweli kabisa kabisa kabisa.
Anakutungua mapema kabisa.
Yes.
Asipokuua kwa pressure, anakutoa hata kafara.
Amen. Ni kweli kabisa. Yes.
Unaona mazishi, baba amekufa kwa pressure na sukari, yaani litoto liko hapo tu ndio linahangaikia mazishi.
Yes.
Linapanda na kushuka, linaenda hivi na hivi. Najiuliza mtoto ndo kafiwa na babake, mbona hatoi hata machozi?
Yes.
Atoe machozi na wakati ndinga ndo anategemea akalisukume ndinga la baba yake.
Hapo.
Anataka nyumba, anataka akaunti, sema amina ya radi.
Amen.
Anashughulika tumfukie haraka haraka, tuendelee na maisha.
Yes. Yes.
Tengenezea mtoto wako nidhamu ya kujitafutia kwa nguvu zake na akili zake,
Amen. Amen. Amen.
kufanya kazi.
Amina.
Unaniitikia hivi?
Yes.
Umelogwa.
Yes.
Kama unadhani kumdekeza mtoto ni kutengeneza upendo,
Ehe.
ni heri chuki ya wakuchukiao inakupa akili ya kuitengeneza kesho yako nzuri
Yes. Amen.
kuliko upendo wa wakupendao unaokulemaza na kukufanya kuwa zezeta.
Yes. Kabisa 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 kabisa.
Mtu anakuonesha anakupenda, anakupa kila kitu. Fanya kazi, ujue kuna kupata kwa jasho.
Amen. Yeah. Yes. Yes.
Naombeni sana wazazi wa Ngomeni na popote ambapo Yesu amekuunganisha na sisi katika ibada hii, wasaidieni watoto wenu wa kike na wa kiume, wafundisheni kazi.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Usimwekee mtoto wako mfanyakazi.
Amina.
Kama ni mfanyakazi, kuna shughuli nyingine kubwa ambazo ni kumfanyakazi wa kukusaidia wewe, kwa sababu una majukumu mengine ya kiofisi na mengine ya project za familia, lakini sio mtoto huyu.
Amen. Amina. Amen. Hapana.
Huyu mtoto ajifulie nguo zake mwenyewe, adeki chumba chake mwenyewe, atandike kitanda chake yeye mwenyewe, aoshe vyombo vyake mwenyewe alivyolia na kuvinywea.
Amen. Amen. Mwenyewe. Amen. Wazazi, chapa makofi mazito kwa mwanaume Yesu. Hallelujah.
Unajua siku hizi watoto wa siku hizi ni wa ajabu sana.
Yes.
Yaani mtoto hajaguswa anaanza kulia.
Hapo, hapo, hapo.
Lina akili unasikia tu lina hii. We vipi? Unavyomuuliza, haya mwanangu nyamaza, ndio anaongeza kulia kwa nguvu. Zamani sisi tumelelewa.
Yes.
Yaani ukilia lazima upigwe, useme unalia nini?
Kabisa kabisa.
Useme unalia nini? Sema amina ya radi na ubarikiwe sana. Lazima ushughulikiwe.
Eh.
Ukikosea unapigwa.
Yes.
Ukila chakula ukizidisha unapigwa.
Yes.
Kwa nini umekula zaidi? Unataka kuwa zezeta?
Hapo.
Unataka kuwa tipatipa?
Yes.
Unapaswa uwe chuma. Sema amina ya radi.
Amen.
Sasa kilichopo, wazazi mnalegeza watoto sana. Na kuambia jambo la ukweli, hasa wa mama.
Yes. Yes.
Asema nilipata uchungu sana wakati nilikuwa nazaa. Wengine walizaa na nini? Walitapika. Wengine walitapika.
Hapana.
Hapana.
Yes. Yes.
Kuna watu wanatafuta watoto hawapati.
Amen.
Uchungu ni Adamu wa kwanza alisababisha Eva.
Yes. Yes. Yes.
Na wote tunapita kwenye adhabu ile ile.
Amen.
Na kila mtu ana uchungu kwenye eneo lake.
Amina.
Mwanaume atatafuta kwa jasho, na wewe bwana ukizaa kwa uchungu.
Yes. Yes.
Ndivyo maandiko yanavyozungumza.
Amen.
Haijalishi huyu jamaa anakuja kwa njia gani, kama ni kupasuliwa ushonwe utapasuliwa.
Yes.
Kama ni njia ya kawaida ya uzazi atatoka.
Yes.
Uchungu ukwepi.
Amen.
Lakini hakikisha umeleta mtu wa aina gani duniani.
Amina.
Umezalia ufalme wa Mungu au umezalia jehanamu?
Amen. Yes.
Umezalia kuzimu Umemzalia shetani au umemzalia Mungu aliye hai?
Amen.
Huyu mtoto umemleta aje alete sifa gani duniani?
Yes.
Akutambulishe kwa kipi?
Amen.
Akutambulishe kwa kipi duniani? Mtoto akikosea lazima apigwe, ndivyo maandiko yanavyosema.
Amen.
Usimnyime mtoto mapigo, kwa sababu kumpiga hautamwangamiza.
Yes. Amen.
Utaiokoa nafsi yake na kuzimu.
Amina.